Kwa majina naitwa Adrian Sakwa. I'm the chair Disability Empowerment Network Bungoma, na pia mimi ni mwenyekiti wa Disability Ford Kenya League. Na sisi kama watu ambao tunaishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma tunataka kulalamika na kutoa rambirambi zetu kwa vyama Ford Kenya Party na IEBC kwamba hiyo list ya nomination ambayo imekuwa floated na IEBC for the last 10 years katika County Assembly ya Bungoma hatujakuwa na wakilishi ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hivyo sisi kama wanachama wa Ford Kenya, Ford Kenya ambayo imepata majority seat, Mheshimiwa party leader Moses Masika Wetangula ambaye saizi ni speaker wa National Assembly, tunataka kuambia kwamba your county ambayo ni county ya Bungoma, it is unconstitutionally constituted. Na sisi kama watu ambao tunaishi na ulemavu hatutakubali sisi kuendelea kupepa ufala kwa mara tatu saizi kwamba hatuna wakilishi ambao wanawakilisha watu ambao wanaishi na ulemavu. Kesho asubuhi kama walemavu tunaenda kotini kuweka injunction kwamba County Assembly ya Bungoma haitakuwa na first sitting until it is fully constituted. Being fully constituted inamaanisha kwamba lazima tukue na walemavu wawili ambao wanaenda kuwakilisha walemavu katika bunge, mwanamume na mwanamke. Na IEBC for the third time pia tumekuwa nao mikutano mingi na wakatuhakikishia kwamba this time round they are going to make sure kwamba assemblies zinakuwa fully constituted na zinafuata sheria. Katika nchi yetu ya Kenya, as we are talking, 21 counties hazina watu ambao wanaishi na ulemavu. Wanatuambia kwamba hii katiba, in all elective and appointive position we must have at least 5% of persons with disability ambao wakuwa represented. And we also want to make this signal extension to the formation of county government of Bungoma ambayo saizi Mheshimiwa Gavana anaendelea kutengeneza serikali yake. Kwamba in the subsequent appointments ya madirectors, ya mawaziri na machief officers, we demand 5% instant inaenda kwa watu ambao wanaishi na ulemavu. Kama si hivyo, we are not going to accept it. We are moving to court tomorrow morning and we are going to put an injunction in everything that is going to happen in this county.
Yes.